TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Leo nilipata fursa mimi pamoja na wataalamu kutoka sekta mbalimbali hapa wilayani Mafia pamoja na wenzetu wa wizara wa sekta ya elimu chini ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, tulipata nafasi ya kuzungukia shule mbalimbali hapa wilayani za sekondari na primari. Kama mnavyofahamu, tarehe 9 mwezi huu shule zilifunguliwa, na kwa kweli tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa fedha ambazo alizitenga karibu shilingi bilioni 160 ambazo zilitakiwa kujenga madarasa 8,000 nchi nzima. Mafia pia tulifaidika kwenye hilo, na kwa kweli imekuwa ni imetupa nguvu sana ya kupokea wanafunzi ambao walimaliza darasa la saba mwaka huu. Sasa tumepita katika baadhi ya mashule. Kwa shule za msingi hali si mbaya. Takribani zaidi ya asilimia 91 wameweza kuandikishwa kwenye darasa la kwanza na asilimia 90.94 wameweza kuandikishwa kwenye darasa la awali. Takwimu hizi bado si nzuri. Takwimu si nzuri kwa kipindi kama hiki. Mwaka jana tulikuwa tumevuka asilimia 100. Sasa ninafahamu hasa kwa shule za awali wazazi wengi bado wana hamu ya kuona watoto wao wanashiriki katika hivi vituo vidogo vya kulelea watoto, lakini vile vile kuna watoto ambao bado wanahudhuria zile shule za awali za dini. Sasa ninatambua umuhimu wa hizo shule, lakini ningetoa rai kwa wazazi ambao watoto wao bado wako kwenye hizi shule za kutunza watoto, maeneo ya kutunza watoto, wawalete hawa watoto mashuleni, kwa sababu ni maelekezo ya serikali ili kuwaandaa hawa watoto waweze kuwa na msingi mzuri wanapoanza darasa la kwanza. Mwitikio bado si mzuri, asilimia 90 kwa kweli. Kwa mwaka jana tulikuwa tumeshavuka sana hapo. Tumetembelea baadhi ya shule na tumeikuta hali kama hiyo, lakini hali ni tofauti zaidi kwenye shule za sekondari. Shule za sekondari tunakaribia asilimia 50-60. Sasa nimepewa taarifa kwamba kuna watu wanaendelea kutoa taarifa kuwa lazima wawe na uniform, lazima wapeleke hiki na kile. Hakuna masharti yoyote. Serikali imeelekeza wanafunzi waletwe na wapokelewe, na mimi nimekwenda nimetembelea baadhi ya shule, wanafunzi wapo wamepokelewa na wameanza masomo yao bila masharti yoyote. Sasa tumesema nimewaelekeza viongozi wa maeneo husika wapite kwa wazazi ambao hawajawapeleka watoto shule. Kwa kweli kuanzia Ijumaa, mtoto ambaye anastahili kwenda shule na hafiki shuleni, tutakuwa na kila sababu ya kumhoji mzazi wake, kumetokea nini. Na hili kwa kweli naomba wazazi wote tulichukulie kwa umuhimu mkubwa, kwa sababu huu ni msingi wa vijana wetu. Elimu ni msingi wa maisha yetu. Hapa ndipo tunaanza kuwaweka vijana wetu katika ushindani wa maisha hayo yanayokuja baadaye. Tunakaribisha wawekezaji, tunakaribisha wageni. Bila elimu, bado naendelea kusisitiza kama ambavyo nimekuwa nikisema, tutakuwa wapagazi. Tunasema hawa vijana wengi wanarubuniwa kuanza kujiingiza kwenye mambo ya uvuvi wakiwa wadogo, kuanza kwenda mambo ya kunani nazi, biashara za nazi wakiwa vijana wadogo wanaume. Lakini kwa wasichana baadhi wanaanza kurubuniwa na matabaka mbalimbali ya watu. Tumetoka kuwaasa watoto wetu kwamba kwa kweli tunahitaji kuona kwamba wanarudi kama walivyojitahidi katika darasa la saba, tena waje kwa bidii. Tunataka wawe na nidhamu, wawe watiifu na wazingatie maadili yetu ya wakazi wa Mafia, kuona kwamba hatupotezi vijana hao katikati. Tunataka tuone vijana wote wanaostahili kumaliza form 4 wanamaliza na watimize malengo, wawe na ndoto. Sasa hapa tunapoanza kucheza cheza mwanzo ndio tunapouharibu huu msingi. Mimi nitoe rai, Ijumaa tumesema ni siku ambayo tutafanya tathmini, lakini Jumatatu tutapita tena kwenye mashule yote ili kuweza kuanza kuchukua hatua.